来，用点力，用力捏捏，对，用力一点。
复健很烦的，而且为什么我
这多好啊，练肌肉的。
Haya, karibu sana mtazamaji, tuendelee na episodi ya 26 na huu ndio mwendelezo wa tamthilia My Lover. Utakumbuka sasa binti Momo ameshaamka kutoka katika ule usingizi ambao alikuwa nao, na sasa wazazi wake wanamrudisha wodini. Kulikuwa na stori za hapa na pale zinaendelea.
你也得上学去。
Nasema unajua jinsi ulivyoamka jamani, mpaka siamini.
呢？考大要吗？
Hey, jamani mama, mbona hivyo sasa umeanza kuongelea mpaka mambo ya shule mapema yote hii?
我也不耽误他们带。
Hebu acha kwanza bwana nipumzike.
我的好
Kweli mwanangu, pumzika mwanangu.
岁再醒啊，
Manake ni mapema sasa, mamako ameanza kukuambia vitu vya shule tena.
终于醒了，他也能睡个安稳。
Wenyewe hatukuwa tunajua kama utaamka wakati huu.
谢谢你没放弃我。
Asante pia mama kwa kutokunitelekeza.
孝久病床前无孝子嘛，给你
Unajua watoto ni fahari mama.
哎，这词儿是这么用的。
Siku hizi mwenetu pia unajua misemo ya zamani.
你是我女儿，妈妈怎么舍得放弃你啊？
Ni kweli mwanangu, hatuwezi kukutelekeza, wewe ni mtoto wetu.
再复健一周就可以完全恢复了。
Haya mtazamaji, utaniwia radhi unaposikia kelele yoyote inayojitokeza.
念书了。
Wakati huu pia nina home studio, wakati mwingine narekodia nyumbani.
除了这，
Kwa hiyo wakati mwingine hata watoto wangu pia ni mashabiki zangu namba moja. Huwaga wanapita wanakuja studio. Sasa tatizo ni kutulia. Mara kaja kafungua mlango, mara kaubamiza. Basi ndio hivyo tena ukishakuwa na watoto. Haya, tuendelee mbele na story. Hapa unaweza kumshuhudia bibie wanampa mazoezi. Sasa amepata watu wawili wanaomtunza kweli. Haya, sasa angalia mzaha wake. Mara nyingine wanamfanyia mzaha na wao wanajifanya wanamuiga anavyotembea. Highland pamoja na Yuchen wakaanza kufikia mahali eti wanataka wamshike, yani wamsaidie kutembea, lakini alikuwa anataka kutembea mwenyewe. Unajua yale yaliyojitokeza kwa kifupi katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, bado hata kama ni wewe msichana au binti huyo mdogo amelala kitandani miaka 3, mifupa yake haijikunji, hatembei, haongei, hakai, hasimami. Sasa leo unajua kabisa mifupa itakuwa imelemaa, ni muda mrefu sana amelala. Kwa hiyo kuna muda anajitahidi kutembea, lakini kuna muda miguu yake inaishiwa nguvu, ndio kama ulivyoweza kushuhudia.
有些地方我没有记到，回家可以把笔记发给我吗？
嗯，你也是不容易啊。这
Unajitahidi sana na unafanya kazi kwa juhudi sana.
我还想继续。
Ni kwa sababu nataka niendelee kuwa hapa na vile vile pia ningefurahia kuendelea kusoma darasa moja na wewe.
听说薛墨醒了，
Nimesikia kwamba Momo ameamka. Akasema bila shaka. Huyu ni Lifeng. Unamjua Lifeng eh?
薛
Kuna Lifeng, halafu kuna Chishan. Lifeng ni rafiki yake Chishan. Huyo ni mkorofi sana Lifeng. Ndio ambaye alikuwaga anamharass wakati ule Momo, wakati anaingia shule anatupa madaftari yake. Binti moja mkorofi sana. Rafiki yake sana Chishan. Chishan ndo alikuwaga demu wake. Haya, nimekukumbusha haraka haraka, umeshaelewa.
还是薛？
Sasa wakaanza kuambiana, kwa hiyo sasa una mpango gani Chishan karudi?
不是一个选择题。
Mimi ningeomba usiniulize maswali kama hayo.
齐善是我的朋友，
Chishan mimi namchukulia kama rafiki tu.
喜欢的人。
Momo ndio ambaye mimi nampenda kwa sasa. Lifeng hakuamini anachosikia.
我一会儿把笔记发你。
Nitakutumia notes za somo la leo baadaye. Yana alinyosha maneno, hakutaka mambo yawe mengi.
我回到舞台，你和易海兰都昏迷在那，我猜都猜。
Basi kunaendelea story hapa kati ya hao wawili kama ambavyo unaweza ukashuhudia.
易海兰，
Yuko Yuchen hapo akimpeleka peleka Momo nje kidogo apigwe na jua aweze kuwa imara.
估计他不会。
Sasa unajua mimi kusema ukweli, kulala kwangu kote siku zote hizo ni kwa sababu nguvu zangu zilikuwa zimeniishia.
兄弟啊，仇人，
Sasa unajua huyu jamaa naye anakuaga kama chizi. Akamfurahia sana dada yake akiamini okay, kwa hiyo nguvu zimerejea sio?
你的秘密包括易海
Alafu kuna jambo moja. Hujawahi kuniambia siri yako na mimi sijawahi kumwambia mtu yeyote. Kwa nini na wewe bado unataka kuyaibua hayo?
他爸妈不也守了我3年吗？
兰，那能一样吗？我们是海兰，
Unajua ni tofauti kwa sasa. Ukweli ni kwamba Highland ndo mtu ambaye amekuwa karibu zaidi na wewe. Nimekuwa nikisoma naye mara kwa mara.
怎么样？
Halafu dada, kwa nini unampenda sana Highland?
我这大学氛围的，
Ninajua unajaribu kuniuliza ili ujue ninajisikiaje kuhusu Highland.
这一招对我没用。
Dada hapendi kuulizwa sana habari private, mambo binafsi. Haya, lile jiwe bado liko kwenye hiyo sehemu ambayo inaitwa Mineral Center. Wanachofanya wao ni kuchukua chenga chenga. Chenga chenga. Sasa kuna maumivu makali sana anayapata mpaka unaona anaukamata mkono wake design hii. Kuna vitu anafanya ambavyo havitaki. Wakigrind ili kusudi wapate chenga chenga na vitu kama hivyo.
让理想的风帆今日。
Kuna namna binti anavyojisikia. Sasa anavunga, unajua yale maumivu yale, anavunga. Kuna namna anajifanya kama anafanya vitu fulani vya show off na nini, lakini ukweli ni kwamba binti anajikaza na hataki ndugu yake apate kuelewa. Sasa unaweza kuona wenyewe wakitoboa kule, wakijaribu kulikatakata, yani hao viumbe ambao ndo kama hasa kina Abudori hao. Unajua Abudori yuko ndani ya Momo. Yes, wanakuwa na hali ya maumivu makali sana. Wakiacha kufanya wanachofanya kule, hawa binti naye anakuwa sawa. Sasa kwanza akashangaa, imekuwaje tena?
好像没空。
Nahisi kama kuna muda anashindwa kujicontrol mwenyewe.
姨妈来了。
咱家哪有？
Unamaanisha nini?
啊！
Sasa aliongea kitu fulani kama vile amehisi kudata hivi.
他睡了，
Unajua mimi mpaka napanda kwenye mti, yani huyu jamaa ni muoga.
他溢于言表。
Yaani mimi nikajua sijui unataka kunikata shingo kule. Unajua umenipiga bonge la kipepsi.
是认识门吧？
Yani nikajua hapa dada ananimaliza leo.
容易才行啊！
Lakini afadhali dadangu, maana yake ulivyokuwa umenipania.
精神力。
Kajua utanivunja shingo.
帮帮我呀！
Nisubiri basi, nisaidie nitoke huku juu, sijui hata nimepandaje.
我这地儿高好乘凉，哎，舒服啊。
Sasa amefanya mambo ya Zakayo, kupanda juu ya mti mrefu ili kusudi amuone Yesu. Muona mambo. Haya mtazamaji, tunaendelea mbele, burudani ikiwa inaendelea kusonga, inaendelea kutarada namna hii. Tazama hapa.
眼睛一亮的
Sasa nipe mifano miwili ya kufumbua macho.
比你全学校的学生都。
Sasa anamuuliza maswali fulani kupima kama binti amekaa sawa, amepona vizuri, yuko vizuri au imekaa namna gani. Unaweza kuona hapo binti naye alikuwa imara sana katika kujibu anachoulizwa. Umeona mambo hayo. Upande huu basi unamshuhudia mwamba akamwambia, lakini
行，我就录取你吧。
mimi siwezi kukupokea hapa shuleni tena kwa sababu kuna vitu fulani una vitabia vyako fulani hivi.
你得表现出你有，
Inabidi pia unionyeshe kwamba uko tayari.
我能确认我是伯乐，你怎么？
Manake siwezi tu kukupokea hivi hivi.
那你要 录取我？
Akasema sasa ni kitu gani hicho kitakachokufanya unikubali nirejee tena shuleni?
不用紧张，就像平时在教室里一样，想说什么就说什么吧。
我觉得第一名是指南针，有了指南针就有了方向，就不会走错路。
错，压缩饼干和水才是最重要的。没有体力你怎么走？
Wanaulizwa ni kitu gani muhimu ambacho unatakiwa uwe nacho wakati unapoenda eneo ambalo ni jipya ulijui. Sasa mwingine akasema compass ni kama ile inayoonyesha wapi
南针。
晚呢？
unaelekea. Mwingine anasema chakula. Sasa ukifika mbali huko huna chakula inakuwaje?
通
Kila mtu alijibu utumbo wake.
品什么的呀？
Ina maana nyinyi hamjui kwamba tochi ni muhimu.
手也重要。
Haya basi kisu, tochi.
现在第一项都是让我们死在雨。
Haya, na vile vile pia kama unaenda msituni huko sasa unaweza ukauawa. Yaani wanajibu vitu vya ajabu ajabu.
没有。
好了，我宣布一下今天的结果和评分。
哎，老师，你不是应该先告诉我们正确答案吗？
这个问题根本就没有正确答案。这场讨论课
Nafikiri inafikia mahala labda nyinyi hamjaelewa tu. Katika safari za namna yoyote inabidi kwanza muwe na utulivu wakati mnaulizwa maswali, mjue mtajibu namna gani.
急躁，
Sasa unajua akaanza kuambia kwanza nyinyi ni wasumbufu.
也不喜欢
Hata jinsi mnavyoongea. Yaani hamna utulivu tu, mnaongea ongea tu.
都没有认，
Mnafikiri kuna watu wanapenda tu kelele kelele zenu hapa.
他们
Mnamsumbua tu mwalimu bure bila sababu.
课中都已经了解了，只是有些时候，
Alianza kuongea vitu fulani kama kawaida yake, common sense zikawa nyingi sana.
所以我
Wote walibaki wakiwa wanamsikiliza tu. Hili group ni kwa ajili ya discussion au vitu vyenu binafsi?
你要
Si bora ningebaki vitani. Sasa unajua kuna vitu anavyoongea akiongea wakati mwingine anaonekana kama chizi.
他是教，
Sasa unajiuliza vita ipi tena? Yaani ningebaki vitani vipi? Kwa hiyo kuna namna fulani unajua hata mtu akiongea kikawaida unaweza kusema kabisa huyu mbona kama chizi?
有能耐，就来当老师。
Angebaki vitani. Haya, angalia. Basi mwalimu akazungumza naye kidogo.
你是在
Sema najua unajaribu kunionyesha kwamba wewe ndio kiongozi zaidi hapa.
知道我天赋异
Ninajua pia kwamba kipao nilichonacho mimi si cha kawaida, lakini bado pana vitu kadhaa ambavyo nahitaji kujifunza kama mwanafunzi.
还有很多，才是我这个年龄应该干的事儿。
Sijui sasa itakuwa ni kitu gani katika umri huu.
派一次特招考试，只要你的每科成绩都能达到优秀，
Ikiwa utafanya vizuri katika masomo yako yote, tutakukubali katika shule yetu.
考
Basi akaingia katika chumba cha mtihani. Nafikiri alifanya mtihani wake, na huku sasa ni muda wa kufurahia.
优秀，你们随意啊。
玄墨，你的人生完全可以写一本书，书名我都给你想好了，就叫《颤抖吧凡人》。
Nimewaza kwamba uandike kitabu na nimeshajua utatumia kichwa gani cha habari.
哎，小孩那么忙，还惦记着默默上大学的事，从书包到水杯买了个全套的。
Let's shake it.
你说，
Haya, mama ana furaha sana akimweleza wazi mwanaye jinsi ambavyo anajisikia furaha kwake, ukizingatia kwamba amemleta mtoto wa kishua, baba yake ni tajiri.
一下回。
Basi mama siku hiyo, haya mwanangu, kula na wewe.
妈，
Unaambiwa unawekewa kila aina ya mboga mezani.
你不就收买了？
Mbona kama unampatia huyo nani kila nyama hapa mezani mama, ina maana mimi sitakiwi kula.
应该
Sasa angalia, anapenda sana kumchokoza dada yake.
要不是去大
Chakula cha dada yake anaenda anachukua kule, kaacha cha kwake.
学校，
Mama, si unajua mimi silagi sana.
你做什么都是
Sasa lakini sio mbaya.
朋友。
Usifanye hivyo vitu vya aibu aibu mbele ya wageni bwana.
多吃点。
Baba anaongea.
谢谢。
Haya, hebu kula basi, kula dada.
兄弟，你可
Usisikilize hayo yanayozungumzwa hapa mezani.
场面话。
Kwa kawaida wazazi wetu ni wapole sana. Hebu nyamaza, wakati wa kula unaongea sana wewe.
你们家人感情真好，
Hakika familia yenu ni nzuri sana mjomba.
您做的饭太好吃，
Na hata chakula kilichopikwa nyumbani ni kizuri sana.
做的还好吃。
Nimezipenda sana dumplings zilizotengenezwa hapa.
还
Haya mwanangu, ongeza zaidi.
来我家吃点啊，
Akaongezewa za kutosha. Na hizo dumpling hizo unatakiwa kula kidogo.
饺子。
Ukila nyingi lazima utajisikia vibaya vibaya.
代表我妈感谢。
Sasa mwamba naye unajuaga kile ambacho kinamsumbuaga Yuchen akili yake kwamba mara nyingine kama mtoto kamuongezea nyingi zaidi.
是吧？那你家
晨晨，
Haya, huku mama amemfuata kijana wake, akamwambia mama, mbona uko hapa umefuata nini hapa?
妈，
Alimtambulisha, anamwambia huyu ni mama yangu.
薛墨，
Momo, nimekukutana na hatimaye nimekutana na wewe. Mwanangu amekutaja mara nyingi.
身体恢复的怎么样了？
Hatimaye umepona mwanangu.
哎，你昏迷的这3年呢，把晨晨急坏了。
Sema ndio auntie. Unajua kipindi hiki cha miaka 3 wakati ukiwa unaugua, mwanangu amekuwa ni kama vile amepitia wakati mgumu sana.
说了，那好，我们先走了啊。
慢走。
Basi wakazungumza pale vizuri. Mama amekuja kumchukua kijana wake, hao wakawa wanaondoka zao wanasepa. Unaona mambo hayo? Haya, tunaendelea upande huu kwa mara nyingine tena. Tazama hapa kinachotokea. Hii ni siku njema. Hii ndio inaitwa East Technical College. Wale kipindi kile tulipowaona walikuwa zao wanasoma shule, yani high school, lakini sasa wako chuo. Maisha yanaendelea, lazima kuwe na mwendelezo wa maisha, lazima kuwe na mwendelezo wa mambo, na kama ambavyo unaweza kushuhudia kila kitu kinaonekana kiko on point kabisa. Tazama hapo basi, kama ambavyo unaweza kuona binti naye ameungana nao. Sasa watu wengi walikuwa wakiongea chini chini, imekuwa vipi naye amekuja tu chuo, miaka 3 mtu hajahudhuria, anaungana tu na sisi kivipi? Kwani ana nini cha maana? Kila mtu aliongea kitu anachojua.
30、40年代。
Sasa pale mwalimu alikuwa akifundisha kama kawaida, somo linaendelea na unaweza kuona kila mwanafunzi akiwa yuko busy na ratiba zake.
宣墨，他被特招到我们学校了。进。
Tang Jue ameletewa taarifa kuhusiana na mwanafunzi mgeni ambaye yuko chuoni.
目录对我们矿石中心有帮助，可以。
Wakati huo Chishan analeta recipients fulani kama tuseme ingredients, kitu kama hicho.
宣墨
Ambazo basi zimetumika huko maabara.
同学，
Sasa akasoma jina la Shenmo ambaye ni Momo. Akasema huyo nimesoma naye.
不知道，
Kwanza sina uhakika naye sana.
不怎么跟同学来往。
Kama basi huyo ni mtu poa. Yaani akaanza kumtengenezea noma. Anajua huyo ndo mtu kamchukuliaga boyfriend. Kwa hiyo roho yake pia ni kama vile sio nyeupe kwa upande unapomzungumzia Momo.
我是科大的研究员，我们以前见过。
Nahisi kama nimewahi kukutana na wewe kabla dada.
我们是亚军。
Tulikutana nafikiri katika mashindano ya Stars Competition, yale mashindano ya kucheza cheza games zile.
其实除了手下败将，我也算是你的粉。
Lakini mimi pia ni shabiki yako sana.
那次比赛是看到你，
Nilipokutana na wewe wakati ule wa yale mashindano, nilikuwa natamani sana kuongea na wewe.
要不是学校早就给你发入学通知书了。
Nafikiri pia utakuwa uliwahi kutumiwa barua na shule yetu.
这兜兜转转，
Baada ya hapo nafikiri sijui ndo mlikuwa mmemaliza sekondari.
有什么需要，随时。
Ukiwa na jambo lolote utakuja kunitafuta, nitakusaidia. Akamwambia asante sana. Binti ni kama ana mawazo mengi sana.
我们田径社正在招新，有没有兴趣加入啊？啊？
Haya, kama unavyojua watu wanafunzi wanapoingia chuo kunakuwa na zile club nyingi nyingi za hapa na pale. Mara hii sijui ni club ya michezo, ni ya basket, ni ya hii.
我是羽毛球社的，
Wanafunzi wanaenda kujiandikisha.
你有没有兴趣也加入我们羽毛球社呀？
我资料你们都是从哪儿拿来的呀？
计算
Sasa mimi mbona sielewi taarifa hapa watu wameipata vipi kuhusiana na mimi? Kila mtu anamjua.
我们羽毛球社，
Sasa kuna muda kama akaanza kujisikia vibaya.
来看看吧。
Mkono wake ndo kama hivyo unavyoweza kuona. Hiyo ni tahadhari kwamba hajisikii vizuri. Kuna kitu kinaendelea maana yake kwenye ile Mineral Center. Anasikia kichwa kinauma na kweli huku Walikuwa wako busy katika kunoanoa wapate chenga chenga za lile jiwe. Wenyewe wanalifanyia lile jiwe utafiti. Kwa binti hapa kwa namna moja au nyingine kuna reaction ambayo unaona inatokea pia katika mwili wake kwa namna hiyo.
我要尽快查出来。
来来来，
Inawezekana kabisa basi hii ndio reaction mpya au hali mpya ambayo inampata bibie wakati huu.
计算机。
Tunashuhudia kuna tabia mpya ambayo inamsibu na hakuwa nayo hapo awali.
行了，你当喂猪呢？
Sasa ndugu yake amekuwa akimjali sana katika swala la kula, huwa anamjazia sana chakula.
了这皮包
Binti hataki kujaziwa chakula vingi.
还能包点什么呀？
Mara mwambie hii inatengeneza ngozi, mara hii sijui inatengeneza hii.
行，
Bibi ameshasikiliza mpaka imefikia mahali anachoka.
吃不了亏。
Kula bwana, acha mambo mengi. We kula.
要你不四处宣扬我的功绩，
Basi ikiwa hutosambaza habari zangu popote, nitafanya unachosema. Maisha yanaendelea. Tazama hapo chuoni wakati anaingia Highland, kila mtu alikuwa akimtazama na jinsi anavyovutiwa naye. Alikuwa ni handsome kweli kweli. Akipita hivi basi mabinti wote wanatetemeka. Wengine watatoa simu zao, wako busy naye wakichati naye. Sasa amefika hapo, angalia, kamsalimia Momo, wanakutana face to face. Kila mtu alikuwa akitamani,
这个应很吸引。
wakitamani kuonana, I mean kuona jinsi ambavyo huyu jamaa kwanza anaenda kuongea na nani.
谢谢你。
Sasa Momo anajulikana zaidi kwa sababu pia ile michezo zile Galaxy zile nini walikuwa wanacheza cheza zile games na nini zimemsaidia yeye kupata marafiki na watu wengi au mashabiki, kwa sababu wamechapishwa sana katika magazeti na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna baadhi ya mabinti ambao wakimuona pale wanasema huyo binti ndio yule alikuwa akicheza ile michezo ya Galaxy. Ndio hivyo basi, akiwa amekaa hapo upande huo tunamshuhudia kwa namna moja au nyingine akiwa amekuja kutembelewa na mwamba hapo ambaye wote tunamjua kama Highland.
我有个远房亲戚在咱们的学校矿石中心做保安的。
Nina rafiki ambaye anafanya kazi kwenye Mineral Center ambaye nimekuja kumuona hapa.
你
Sijui kama umemuona.
小赵吧，
Unamzungumzia Xiao Chao au
小说那个，
啊，
yule ambaye anapenda sana kusoma vitu akiwa kazini?
几天没见了，他也没说上哪儿啊。
Sijamuona kwa siku kadhaa sasa. Kwa hiyo sijui ni wapi atakapokuwa ameelekea. Haya, asante. Huyu ni mfanya usafi ambaye wote tunajua ni anatokea District 7. Amevaa hivi lakini wote tunamjua ni yule dada wa District 7. Kuna mtu anamtafuta. Aise, sina taarifa zozote kwa upande wangu.
也是一无所获，
Mimi pia upande wangu sina taarifa zozote.
有问题。
Lakini najua kutakuwa kuna kitu kinaendelea.
是异动那一天的值班保安不见了。
Inawezekana vipi ameingia tu katika eneo lake la kazi afu apotee hivi hivi? Sasa mtu ambaye wanamuulizia ni yule mlinzi ambaye amekufa katika ile eneo la Mineral Center. Yule ambaye tulimuona alilichukua lile jiwe alafu akafa. Umeona eh? Ndio anatafutwa. Kumbe naye ni mmoja kati ya memba wa wale wanaotokea Mineral Center.
食堂、图书馆。
我觉得很特别啊，
Stories zinaendelea kati ya wawili hawa wakipiga story juu ya eneo hili jinsi lilivyo, na binti akielezea kwa namna fulani jinsi ambavyo amefurahishwa baada ya kufika katika eneo hili.
里有你呀，
Anamwambia unajua na mimi pia niko happy lakini ni kwa sababu uko hapa.
玄墨。你以前昏迷的时候，我有很多。
Anamwambia nilikuzoea sana, nilipata wasiwasi wakati ulipokuwa unaumwa. Nilikuwa nikikaa karibu yako napata shaka.
还有
Anasema lakini pia
那天
siku ile katika usiku ule wa muziki, tamasha la muziki,
那个闯进音乐节的男人又是谁？
sijui yule aliyejitokeza siku ile kufanya yote yale ni nani.
我什么都不想了，
Nimeamua kuacha kila kitu ambacho nakifikiria. Kuna baadhi ya vitu nilihitaji sana maelezo yake.
醒过来。
Nikaamini kwamba siku ukiamka utaniambia, kwamba ukiamka tu siku utakapokuwa uko umeamka utanieleza kila kitu, nitapata kuelewa nini kinaendelea. Sasa sijui kweli kama ataweza kumwambia siri yake, kwa sababu kiuhalisia ukweli ni kwamba binti hapo alipo yeye mwenyewe ana mawazo ya kutosha. Anasema anajua kuna vitu vingi sana ambavyo hujawahi kunieleza. Akamwambia ni sio tu vitu vingi, hata kuhusiana na wewe pia. Akasema unajua ndio kwanza nimetoka kuamka. Sijafikiria sana kwa undani. Siwezi kusema nakumbuka kila kitu. Jamaa alielewa kwamba binti kuna kitu anajaribu kuficha, lakini hakuamua kumlazimisha. Aliamua kuchill. Aliamua kukausha.
Haya, unaweza kuona jinsi alivyo gentle, hanaga mambo mengi ya kulazimisha mtu kusema kitu.
你来了之后，再续庐江英才的传奇。
Alitulia. Haya, upande huu tunamwona basi kijana wetu Yuchen akiwa kama kawaida yake mchangamfu sana.
啊，去吧，别耽误。
Jokes ni nyingi. Haya, basi rudi haraka, unajua unatakiwa uende darasani.
嗯。
Basi wakagana pale fresh, tutaonana baadaye. Haya, kila mtu akaenda njia yake.
妹儿啊，虽说你昏睡了3年，
Yaani japokuwa umekuwa miaka 3 umelala kitandani, huyu jamaa hajawahi kukuacha peke yako.
是大学生了，
Sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, lakini kamuuliza, kwa hiyo acha kukaa kinyonge.
给你普及一下啊。
Inabidi sasa nikufundishe baadhi ya vitu na wewe uvizoee.
之间付出真心的情感行动，
Ujue jinsi ya kudeti na watu na nini na mambo kama hayo.
词是谈
Mwambie mbona hiyo ni kawaida. Akaanza kusema kwa definition kwamba kutoka na mtu ni kitendo cha kuwa katika hali ya mahusiano ama ni ya kirafiki au kujamiiana.
行动。
你到底
Sasa unajua tena mtu akitoa definition anaelezea vizuri kabisa. Anakuwa kama vile kompyuta. Maana yake ni kama mtu ambaye anasoma sana.
我不想谈恋爱。
Hebu niambie, nilikwambia lakini kipindi hicho kwamba kuna mission yangu, kuna jambo ambalo ni lazima, ni muhimu sana mimi kulifanya.
我你
Na huenda pengine tusingeonana.
那那过程不一样
Sasa kuna tofauti gani? Mbona umeamka?
和我。
Si muda si unao? Mimi ni wewe ni ndugu yangu, nakupenda kama ndugu yangu.
可是
Nipeleke popote pale unapoenda kulifanya hilo jambo tukafanye wote. Mwambie hapana. Tumeshatengeneza kumbukumbu nyingi, inatosha. Hamuelewagi sana anavyozungumza.
大学里最正宗的甜品店，甜甜甜，吃券到店
Kuna mwamba mmoja hapa akiwa anapiga piga promo hapa na pale, kuna vitu vyake anauzaga.
说
Akamwona Momo akamsogelea.
甜，新店开业，全
Mwambia leo kwa sababu wewe ndio umeingia shuleni kuna punguzo la 20%.
甜甜甜，
Anamzongazonga sana pale. Jamaa anauzauzaga vitu pale chuoni. Sasa nataka binti naye anunue. Lakini kuna mwanga fulani unawaka kifuani kwake.
干嘛呀？
Kumbe basi huyu ni mwenzie. Aliamua kumchukua pembeni wakaongea kwa siri. Akamwambia unadhani mimi sijui wewe ni nani? Najua wewe ni nani. Na ninajua kwamba una nguvu zisizo za kawaida. Basi hapo ndipo tunakuwa tumeikamilisha episodi hii kama ambavyo unaweza kushuhudia, kama ambavyo unaweza kumuona bibie, uwezo na nguvu zake sasa hivi na at least 30%. Tutakutana katika mwendelezo wa tamthilia hii kwa episode itakayofuata ya 27. Burudani itaendelea. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer, na nawapenda sana watazamaji wote ambao mmekuwa nami, na nawatakia pia mkesha mzuri sana wa mwaka mpya, ili kusudi panapo majaliwa yake Mungu tuweze kujaliwa kuona mwaka mwingine wa 2026. Ikiwa nawe pia basi unapokea ile sala ambayo nimekupatia, dondosha comment yako kupitia YouTube channel hii ya Michael Lukindo Mr Informer. Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike pamoja na kushare ili burudani inayoendelea isikupite.